Na mtazamaji, tukitoka kaunti ya Uasin Gishu sasa tufululize hadi kaunti ya Nakuru ambapo tunaripoti kwamba Rais William Ruto ameonya dhidi ya uharibifu wa misitu na ukataji miti kiholela.
Akiongea huko Njoro alipoungana na waombolezaji wakati wa ibada ya mazishi ya David Chepkwony ambaye alikuwa mume wa mbunge wa Njoro Charity Kathambi, Rais Ruto alisema kuwa kuondolewa kwa marufuku dhidi ya ukataji miti kunaruhusu tu ukataji miti iliyokomaa ambayo ilikuwa ikioza misituni.
Mtazamaji, wakati huo huo, Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua alitoa makataa ya mwaka mmoja kwa Wizara ya Ardhi kubuni mbinu zitakazoondoa masharti ya uuzaji na ununuzi ardhi katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Nakuru kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Kadhalika alisema kuondolewa kwa tahadhari hizo kutawezesha wamiliki wa ardhi katika kaunti ndogo za Njoro, Molo, Kuresoi Kusini na Kuresoi Kaskazini kunufaika na ardhi zao.
Tukisema ya kwamba tutaendelea na kuharvest products ya misitu, haimaanishi ya kwamba ati misitu itakuwa inakatwa kiholela. Hiyo haiwezi kufanyika. So kama kuna mtu alikuwa anafikiri sasa iko license ya kwenda kukata miti left, right and center, utakutana na sisi. Hakuna mambo ya kukata miti. Sikizeni vizuri. Tutahakikisha ya kwamba kila mtu mwenye ako title deed, tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako. Kila mtu atapatiwa mahali anaishi, lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine ati kusonga songa. Hakuna kusonga songa.